Na mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara. Wadau wa sekta ya biashara ya sarafu mtandaoni wanashauriana na Wizara ya Fedha kuhusu uwezekano wa kuondolewa kwa ushuru wa huduma za teknolojia ya fedha ili kupiga jeki sekta hiyo. Afisa mkuu wa kampuni ya Binance kanda hii, Saruni Maina, amesema kuondolewa kwa ushuru kutapunguza gharama ya utendaji biashara na kupiga jeki uwekezaji ambao utaimarisha ujumuishaji wa kifedha. Taarifa hii na nyingine ni kwenye makala ya Kapu la Biashara.
Wadau wa biashara ya sarafu mtandaoni wanaimani kwamba kuondolewa kwa ushuru kutahuisha sekta hiyo na kupiga jeki uwekezaji, hali ambayo itawapunguzia gharama wahusika. Wanasema kutoza ushuru huduma za sarafu mtandaoni kutadidimiza idadi ya wawekezaji. Afisa mkuu wa kampuni ya Binance kanda hii, Saruni Maina, pia anatoa wito kwa mageuzi ya kanuni zinazodhibiti biashara hiyo ili kupunguza visa vya ulaghai na kuianisha teknolojia ya fedha na mifumo ya kifedha ya taifa.
The current finance bill proposes addition of excise duty on payments. As you mentioned, cards, I believe also mobile money, and also touches on crypto as well. And what we are doing as an industry is consolidating together to show the government that the industry is still at an infancy stage that requires VAT exemption for it to grow.
Kwingineko, mikakati ya ukadiriaji ubora wa bidhaa inaboreshwa huku ulinzi wa wateja ukiimarishwa ili kuiana na ufanisi kwenye sekta ya utengenezaji bidhaa na ongezeko la maduhuli humu nchini. Mkurugenzi mkuu wa shirika la ukadiriaji viwango Esther Ngari amesema mswada wa viwango vya taifa wa mwaka 2025 utarahisisha usambazaji wa bidhaa halali kupitia mifumo ya biashara.
We have evolved because the technology that was in use in 1974 definitely is not the current technology. There have been several other legal notices that have changed a few things, like legal notice number 78 that gives the powers to the inspection of goods, the pre-verification of conformity at source, and also the destination inspection.
Mwishowe, benki ya Kingdom inapania kupanua huduma zake mjini Naivasha kujumuisha sekta za utalii, utengenezaji bidhaa, uchukuzi na kilimo kupitia urahisishaji wa taratibu za kupata ufadhili. Akiongea wakati wa sherehe ya ufunguzi wa tawi la Naivasha la benki hiyo, afisa mkuu wa idara ya wafanyikazi John Wamwati alisema nia kuu ni kuimarisha ujumuishaji wa kifedha kwa wenye biashara na watu binafsi.
Strong agriculture, growing trade, logistics, a rising population in terms of businesses and people, as more so in the tourism and hospitality sectors, we continue to add to this energy. SMEs are not just part of the economy here in Naivasha, they are what keep it moving every day.